Karibuni tena waandishi wa habari kwenye press yetu ya mchezo namba 143 kati ya KMC na Simba. Mbele yetu waandishi wa habari yuko coach Ally. Niwakaribisheni kwa maswali mawili matatu kwa ajili namna gani ameweza kujitayarisha kwa ajili ya mchezo wa kesho. Mwalimu, karibu.
Asante. Asalamu alaikum. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Mwanza. Tunamuomba pia Mwenyezi Mungu atuweke salama, tuwe salama hiyo siku ya kesho. Maandalizi kiujumla, tunaamini kabisa tuliyafanya tukiwa Dar es Salaam. Kwa hapa tumejaribu kuangalia tu hali ya hewa jinsi ambavyo ipo, nini ambacho tunatakiwa tufanye. Tuko nyumbani, tofauti ni kwamba ni mkoa tu, lakini mechi inaonekana kwamba tuko nyumbani, mchezo mwingine ambao tutacheza tuko nyumbani. Kiujumla, bench pamoja na wachezaji tunajua kabisa umuhimu wa mchezo huu na ugumu wa mchezo huu. Tumejiandaa vizuri na kujua jinsi gani ambavyo tunapaswa kutumika. Wachezaji ambao tumesafiri nao hakuna mchezaji ambaye ana shida mpaka leo. Nafikiri ni siku ya mwisho kuelekea siku hiyo ya kesho. Pata ripoti ya dokta kama kuna mchezaji ambaye atakuwa na tatizo lolote. Kiufundi tunajua kabisa kwamba tunakwenda kucheza na timu moja ngumu, timu moja ambayo ni ina history, ni timu moja ambayo inasifika East Africa, ni timu moja ambayo ina wachezaji bora, ina makocha bora. Kwa hiyo tunajua kabisa ni aina gani ya mchezo ambao tutakutana nao. Sisi KMC kuifunga Simba itakuwa issue, lakini Simba kuifunga KMC is not the issue. Kwa hiyo tunajua kabisa jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumika. Ukijaribu kuangalia Simba kwa sasa jinsi ambavyo inacheza, ni timu moja ambayo iko solid sana kwenye department tatu ambazo kuna defense, midfield pamoja na attackers. Ni timu ambayo iko solid, ni timu ambayo inacheza kwa mipango. O anytime, kwa experience yao na talented players ambao wako pale wanaweza kukuzuru kama unaweza kuona makosa mengi. Kwa hiyo tuna tahadhari hizo na tunajua kabisa. Naweza kusema kwamba tuko nyumbani, lakini tunajua jinsi gani ambavyo tuweze kutumika. Ni mchezo ambao tunaheshimu sana sana sana. Tactical discipline inapaswa kuwepo mwanzo mpaka mwisho, kujaribu kuangalia kwa aina ya timu ambayo tunakwenda kucheza nayo. Kwa hiyo tumekuwa na tahadhari hizo na kujua nini ambacho tufanye. Strategy plan ya Simba naamini walivyocheza na Kagera sivyo ambavyo watacheza na KMC. Pia strategy yetu sisi tunajua tumetoka kucheza mchezo ulioisha, tutacheza hivyo ambavyo tutacheza na Simba. Kwa hiyo tunajua kabisa tunakwenda kucheza na timu ambayo kwanza inagombania ubingwa, timu ambayo history na history nzuri, na timu ambayo East Africa kwa sasa wanaiogopa. Kwa hiyo tuna tahadhari na tunajua kabisa ni timu iko jinsi gani inavyocheza na nini ambacho wanafanya. Kuna weakness ambazo wanazo na yale mazuri ambayo wanayo kwenye department zote tatu, jinsi gani tuweze kukabiliana nao.
Yes. Swali?
Yeah, coach, na swali moja dogo tu. Tactical discipline tunaiona KMC inapokutana na Simba na Yanga. Lakini timu zingine ni kama mnacheza mmerelax na mnajikuta aidha mnafungwa au mnatoka draw. Pengine tatizo ni nini?
Asante kwa swali zuri, lakini labda mimi nikuulize wewe. Nafikiri sio mfuatiliaji wa KMC. Ukisema kwamba ni Yanga na Simba peke yake sio kweli. Na kila mechi ina plani yake. Tactical discipline inakuwa kwenye kila mechi. So ili lifungwe goli lazima pawepo na makosa. Kwa hiyo kama inaweza katokea makosa, hata kama unacheza na Ndanda utafungwa tu. Kitu ambacho tuna kimention kwamba unavocheza na mtu ambaye yuko kwenye level ya juu lazima iwe 100%. Unaweza ukaifanya kwa asilimia kadhaa, lakini asilimia ambazo unaweza kucheza na Simba, Azam au Yanga, unajua kabisa wachezaji ambao walioko pale ni brilliant talent. Kwa hiyo muda wote wanaweza wakakudhuru, kwa hiyo unatakiwa uwe more tactical discipline. Ukisema kwamba labda tunazifanya kwa hizi timu mbili tu tatu, hapana. Ina maana sisi sio walimu sasa tunacheza ligi kwa sababu ya timu tatu au mbili. No, tunajiandaa kwa sababu tunacheza na timu 15 kwenye ligi.
Kocha, kiufundi, kuna urahisi gani kucheza katika uwanja wa CCM Kirumba, lakini pia kuna ugumu gani kucheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu mechi imeleta huko?
Swala la kuhama venue kwa maana ya kucheza mechi labda kutakuwa kuna urahisi, hapana. Ikishakuwa uwanja wowote ambao unakidhi vigezo vya kutumika mechi, naamini kabisa hakuna urahisi. Mechi ni ngumu, nimesema tuko nyumbani.
Dar es Salaam, Mwanza, tofauti labda itakuwa ni hali ya hewa tu, lakini pitch kidogo vinaweza kuwa vinatofautiana kidogo kwenye glass, lakini vipimo naamini ni vile vile, na ndio maana uwanja unaruhusiwa kucheza, lakini naamini kabisa unaweza ukacheza Benjamin, ugumu na urahisi unajua jinsi gani ambavyo wewe utafanya, na unaweza kucheza Kirumba same same. Kuletwa mechi huku sio kwa maana kwamba labda kutakuwa kuna urahisi kucheza Kirumba au kutakuwa kuna ugumu kucheza Kirumba, hapana. Sehemu zote unajua kabisa kuna ugumu, haiwezi kuwa rahisi tu, hata kama ingekuwa Benjamin, hata kama ingekuwa huku. So ni focus na kujua nini ambacho unaweza ukatumika kwenye pitch yoyote.
Mwalimu, kwenye michezo yenu ambayo mmecheza mpaka sasa mmefunga idadi ya magoli 16 ikiwa mmeshoot on target ya 78 na off target zikiwa 113. Na tafsiri mnatengeneza sana nafasi kwenye kikosi chenu, lakini magoli mnayofunga ni machache. Nataka uniambie kuna tatizo kwenye eneo lako la ushambuliaji, na kama kuna tatizo unakwendaje kuwakabili Simba ambao wanaonekana na defensive line nzuri?
Yeah, mimi naweza nikasema sio tatizo. Kwanza ni good improvement kama timu inaweza ikafika mbele na ika create nafasi. Ina maana ni improvement kubwa sana kwenye timu. Kuscore au kuto kuscore inabaki ni individual players. Huwezi kuforce sometimes inatokea chance striker anakosa, ukapiga kelele labda ukasema una matatizo unafanya no. Kuna kitu ambacho sisi walimu tunakiangalia kama timu inafika pale mbele, how to attack kwa striker, some movements au mobility anaweza akafanya, some chances ambazo anazipata. Kama yuko kwenye angle C anaweza akascore, kama yuko kwenye angle B hawezi kuscore, ana pass au ana dribble. Kwa ni vitu ambavyo sisi tunamtrain yeye, akifika pale inabaki ni yeye individual kuamua nini ambacho kinafanya, lakini jinsi gani tutumike kwa Simba inabaki ni siri ya timu. Jinsi gani ambavyo tutafanya, hatuwezi kusema tutaataki Simba hivi, tutaataki Simba hivi, no. Inabaki siri yetu, staff pamoja na wachezaji, jinsi gani ambavyo tunakwenda kupambana vitani.
Mwalimu, kutokana na ukongwe wa Simba tunaona pengine wanauelewa zaidi na uwanja wa CCM Kirumba. Wametoka kuchukua mabao 5 hapo dhidi ya Geita Gold. Nyie kama KMC, tahadhari ipi mmeichukua ili asije akawakuta yale ya Geita Gold kwenye dimba hilo la CCM Kirumba?
Kwanza kama nilivyosema awali, tunacheza na timu nzuri, tunacheza na timu ngumu, tunacheza na timu ambayo ni legend hapa Tanzania na East Africa, ni timu ambayo inaogopa. Kwa hiyo tunajua tuna tahadhari hiyo. Cha pili, mimi naamini Simba walivyocheza na Geita sivyo ambavyo watacheza na KMC. Hata plani ambao wamecheza kwa timu hiyo, walivyocheza na timu ya Geita sivyo ambavyo wanaweza wakacheza na KMC. Sisi tuna tahadhari kujua kwamba how to play Simba wakati wana mpira na wakati hawana mpira, jinsi gani ambavyo tutafanya, nini ambacho tutumike sana, nini ambacho tusitumike sana. Inabaki sasa ni department yetu sisi jinsi gani tufanye, lakini tunaamini kabisa ni mchezo mgumu.
Na kwanza alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi kimefika salama katika jiji la wapi Mwanza, na tumejiandaa vizuri mazoezi ya mwisho jana. Leo tuko vizuri, wachezaji wote wameamka vizuri, kwa sababu asubuhi tuna kawaida ya kuonana wachezaji kama wachezaji, kwa hiyo sote tuko wazuri, tunamshukuru Mungu. Tunajiandaa na vita yetu ya kesho.
Awesu, unaenda kukutana na viungo ambao wenye sifa kubwa, miongoni mwake ni Chama, na wewe unacheza eneo hilo. Jipangaje kuhakikisha kwamba unabatu naye huyu jamaa?
Kwanza mpira ni ushindani. Yes, hakuna mtu ambaye hamjui Chama. Kila Mtanzania ambaye anafuatilia mpira anamjua Chama ni nani. Tunaamini ubora wake, tunaamini uwezo wake. Kwa hiyo kukutana kubato naye hiyo ni kwenye uwanja. Yeah, hakuna mchezaji ambaye anaenda anasema naenda kumuogopa Chama kwa sababu ni mchezaji hivi hivi hivi, hapana. Tunaenda kwa ajili ya kazi moja ambayo tunaenda kufanya wote. Yeye anapambania timu yake na mimi napambania timu yangu. Siendi kwa ajili ya bato, naenda kwa ajili ya timu yangu.
Awesu, katika michezo ambayo mnacheza nje ya Dar es Salaam mmekuwa na mwendelezo wa kutopata matokeo mazuri kwa maana ya alama tatu. Mara hii mnaenda kucheza na Simba katika uwanja wa CCM Kirumba ambao ni nje ya Dar es Salaam. Pengine kisaikolojia, ninyi wachezaji mmejiandaje kuhakikisha kwamba mnakuwepo nyumbani na sio ugenini?
Kama utakuwa mfuatiliaji wa press kama hizi, mi ni mwongeaji sana na Siaminiki kama nipo nyumbani au nipo ugenini. Mimi naaminiki naingia vitani, naingia kucheza mechi ambayo na pambania timu yangu. Nikiwa Dar es Salaam naingia nasema naenda kutafuta pointi 3 muhimu. Kwa hata huku wenyewe sijui kama niko nyumbani au ugenini, ila mechi iko upande wa KMC. Kwa hiyo naenda kuingia.
Deal done.
Asante sana Captain. Nashukuru sana na niwashukuru waandishi wa habari kwa maswali mazuri mliokuweza kuwauliza.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!